Si kweli kwamba siasa imekuwa rahisi, isipokuwa watu wanaona kwamba watu wanatendaje mle wakiwemo mle. Zamani nikikumbuka watu walikuwa wakiulizwa, hasa watoto, ukimuuliza kwamba unataka uwe nani, angeweza kukutajia kwamba nataka niwe daktari au nataka niwe mwalimu au nataka niwe labda rubani. Lakini siku hizi imekuwa tofauti. Ukimuuliza mtoto anaweza akakwambia kwamba nataka niwe mbunge au nataka niwe diwani. Kwa nini? Si kwamba siasa imekuwa rahisi, ila inawezekana watu wanaona yaliyopo katika siasa, na mojawapo ya yaliyopo katika siasa watu wanadhani au wanayaona ni kwamba kuna manufaa makubwa. Kwa hiyo watu wanaweza wakadiriki hata kutafuta vyeti ili waonekane kwamba wamesoma, kumbe hawajaingia darasani, ila wanataka waoneshe vyeti. Vivyo hivyo sasa hata katika siasa, si kwamba siasa imekuwa rahisi, ila wanayaona yale manufaa yaliyomo kwenye siasa. Ipo changamoto kubwa ya kuangalia kwamba tunawezaje tukabadilisha hii hali, kwamba siasa si kwamba ni rahisi au uongozi si kwamba ni rahisi, ila watu waoneshe kwamba sio njia ya kwenda kujipatia vitu kwa njia ya mkato. Na hii ni tatizo la kijamii zaidi, kwa kuwa siasa ni inahusisha masuala yote. Wapo watu wanapotosha wanaposema kwamba siasa ni kitu tofauti na kufanya hiki kitu kingine ni vitu tofauti. Nafikiri vitu hivi vinaenda sawa. Sasa hakuna mtu maalum ambaye anaweza akasema kwamba yeye akiingia kwenye siasa ndio atafanya vizuri. Mimi nafikiria kwamba iwe ni walimu, iwe wanauchumi, au hata wengine labda tuseme wafanyabiashara, kama wanasimamia ile misingi yenyewe ya siasa, nafikiri mtu yeyote anaweza akafanya siasa vizuri bila hata kuzingatia kwamba yuko fani gani. Wapo watu ambao wamekuwa wanasiasa duniani lakini walikuwa fani tofauti tofauti. Wapo waliokuwa walimu kama kina Mwalimu Nyerere, wapo waliokuwa wanasheria kama kina Nelson Mandela, wapo waliokuwa wafanyabiashara, wapo waliokuwa wanajeshi, wameweza kufanya siasa. Kwa hiyo tunasema tu labda kwamba cha msingi ni ile misingi.